إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuanza na aya 185 ya suratu Ali Imran. Allah jalla jalaluh yuwasema: kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Almaut la shaka fihi, mauti hayana shaka, bal kwa kila kiumbe, wa bil asah kila bin adam ajua kwa iko siku ya mauti. Haya maisha ya dunia yanaisha kwa mauti. Almaut yulghi ghina alghani, mauti yanapomjia huyu mtu yoyote awe. Hapa tuanza na yule tajiri aliye na mali. Almaut yunhi wa yulghi ghina alghani, huondoa kabisa utajiri wa yule aliyetajiri. Almaut yulghi faqra alfaqir, mauti yanapomjia yule aliyefakiri, yule fakiri yule unamfikiria wewe, mauti yanapokuja basi ule ufakiri huo ushamalizika. Yule ambaye hujigamba mwenye nguvu, almaut yulghi quwwata alqawi, yule aliye na nguvu, yule anayejinaki na kujigamba, mauti yanapokuja yanaondolea mbali ile takaburi yake, zile nguvu zake. Aliye dhaifu mauti yakija humuondolea. Sihhatu sahih, aliye na afya. Weza kusikia mtu pengine ni athlete, wrestler, bado barobaro, anajigamba kwa siha. Mauti yanapomjia yulghi sihhatu sahih, huyo aliyekuwa na siha, kuna uwezekano aliyekuwa na siha akatangulia na aliye mgonjwa akabaki. Almaut yulghi maradhu almarid, aliye mgonjwa pengine anaugua, yakija mauti huwa khalas, yashamaliza ule ugonjwa. Kuna watu Allah jalla jalaluhu amewaumba, kilugha twasema they are handsome. Almaut yulghi wa yanhi wasamatu alwasim, yule pengine aliye na uso mzuri, umbo zuri, sura nzuri, yanapokuja mauti yanamaliza yote hayo. Alkullu sayamutun walmautu yujadu bainahum jamia, wote hawa watakufa. Twarudi katika aya yetu, kullu nafsin Dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yauma alqiyama, na bila shaka mtapewa ujura wenu kamili siku ya Kiyama. Kila mmoja atakwenda pata ujira wake. Allah yasema katika Suratu Zalzala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, anayefanya chembe ya jema atakwenda liona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, ujira wako utakwenda kupata. Ovu ulilofanya, chembe la ovu, an atom, chembe ndogo kabisa inayofikiriwa, utakwenda kule kulipwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yauma alqiyama, na bila ya shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Khutba yetu inaanza sasa katika maneno yafuatayo ya Allah: faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, na atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, faqad faz, huyo amefuzu, huyo amefaulu. Khutba yetu ya leo ni alfauz biljanna. Duniani kuna fauz nyingi. Mtu pengine yuko katika primary school anafuzu, anafurahi. Naam, ni furaha muaqqat, it's temporary happiness. Mwingine yuko high school anapasi, anafuzu, anafurahi, ajua naenda university, wahalumma jarra. Kila mmoja ana furaha yake ya fauz. Sisi tuko katika fauz ya Allah anayotuambia, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, na atakayeepushwa na moto akaingizwa janna, faqad faz, basi huyo amefuzu. Wama lhayatu dunya illa matau lghurur, na maisha ya dunia hii si kitu ila ni starehe idanganyayo, ni starehe ya udanganyifu. Alfauz, akhi lkarim, tumeanza na maut, utakufa, utazikwa. Kullu bni adama wa in tala, kullu bni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, kila aliyezaliwa na kiumbe wa kike ambaye ni mama, iko siku utabebwa ndugu yangu, na utakapokuwa wewe wabeba jeneza, fa'lam annaka ghadan mahmulu, jua na wewe kesho utabebwa. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Fauz ni kuingia aljanna. Tunatoka kwenda kumtembelea Muadh ibn Jabal, qulu radhiyallahu anhu. Muadh ibn Jabal qal sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u yaqul, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia mtu yuwaomba yuwasema. Mtume anamsikia anasemaje? Allahumma inni as'aluka tamama ni'ma. Yule mtu anaomba, Mtume anamsikia, anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu. Allahumma ni ufupisho wa kusema ya Allah. Allahumma inni as'aluka tamama ni'ma, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba neema iliyotimia, neema kamili, neema isiyokuwa na kasoro. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huku akimuuliza, ayu shay'in tamama ni'ma, kitu gani hicho ni neema iliyokamilika? Qal, Akasema huyu mtu, da'watun da'awtu biha arju biha alkhair, ni dua ya Rasulullah ambayo nimeiomba, naomba mali mengi. Huyu mtu neema iliyokamilika, iliyotimia kwake yeye ni mali mengi, bali sote pengine tuko katika hapo. Neema kubwa ni mali mengi. Da'watun da'awtu biha arju biha alkhair, ni dua ambayo nimeiomba, naomba mali mengi. Qal, Mtume akasema, na hapa ndiyo anamfundisha yeye na anafundisha ummati wake sallallahu alayhi wasallam ila yaum alqiyama. Qal man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fa inna min tamami ni'ma, neema iliyotimia dukhul aljanna, ni kuingia aljanna, walfauza minan nar, na kufuzu kutoingia motoni. Fa inna min tamami neema, anamwambia neema iliyotimia ambayo haina kasoro kabisa, siyo mali unayoyaomba. Dukhul aljanna, kuingia aljanna, walfauza minan nar, na kufuzu usiingie motoni, kuepushwa na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyo amefuzu. Allah anasema katika Suratul Baqara aya 82, walladhina amanu wa amilu salihat, na wale waliomwamini Allah na wakatenda mema, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hao ndio watu wa peponi, humo watadumu, humo watakao milele. Kitu cha kwanza ndugu yangu ni kutenda mema. Ushakuwa Muislamu ndugu yangu, omba daraja ya kuwa mu'min, omba daraja ya kuwa mu'min, tenda mema. Hiyo inakuwa ni moja katika sababu ya wewe kuingia aljanna. Kumtii Allah, kumtii Allah jalla jalaluh. Anasema katika Suratul Ahzab aya 71, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila ya shaka huyo amefuzu fauz kubwa, amefanikiwa mafanikio makubwa. Katika mambo ya kukufanya wewe ufuzu mbele ya Mwenyezi Mungu kuingia aljanna ni kumtii Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Katika mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuingia aljanna ni kuepuka maasiya. Allah anasema katika Suratul An'am aya 15 na 16, anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim man yusraf anhu yawmaidhin faqad rahimah wa dhalika alfawzu almubin. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa adhabu ya siku kubwa hiyo ikiwa nitamuasi Mola wangu. Man yusraf anhu yawmaidhin, atakayeepushwa nayo adhabu hiyo siku hiyo, faqad rahimahu, basi huyo Mwenyezi Mungu tayari amemrehemu.
Wadhalika alfauz almubin, na huko ndiko kufaulu, huko ndiko kufuzu kuliko dhahiri. Unapoepushwa na moto, tulianza kusema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Hapa katika Suratul An'am aya 16 Allah asema man yusraf anhu yawmaidhin faqad rahimahu, huyo ambaye ataepushwa nao moto faqad rahimahu, Allah ashamrehemu. Wadhalika alfawzu almubin, na huko ndiyo kufuzu kufaulu kuliko dhahiri. Aba Huraira radhiyallahu anhu asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya Allah, unapomsikia Rasulullah wakati wowote anatajwa, hakikisha kuwa unamswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min ahadin yudkhiluhu amaluhu aljanna. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, asema hakuna yoyote amali zake zitamwingiza peponi. Maneno mazito hayo, lakini mani alqail, nani anayoyasema? Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma min ahadin yudkhiluhu amaluhu aljanna, hakuna yoyote amali zake zitamwingiza peponi. Faqila, kukasemwa, kukaulizwa, wala anta, hata wewe Rasulullah, wala anta, wala wewe ya Rasulullah. Narudia, ma min ahadin, Mtume asema yudkhiluhu amaluhu aljanna, hakuna yoyote amali zake zitamwingiza peponi. Faqila, akaambiwa wala anta, wala wewe ya Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani rabbi birahma, illa Mwenyezi Mungu anifinike, anizungushie rehma zake. Illa an yataghammadani, sikiza hili neno ghimd, lugha ya Kiarabu kwa wale ambao wanawajua ndugu zetu wa Maskati, wa Yamani, ndugu zetu wa Manga, wanavaa yale majambia. Lile jambia ndani yake kuna upanga. Kwa ambaye hajui hawezi kujua hichi nini. Sasa ile yenye kufinika panga ikafinika kabisa inaitwa ghimd. Hapa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani rabbi birahma, illa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, Mola wangu mlezi anifinike na rehma zake. Kabla ya kikao Allah yasema ya Allah. Akhi alkarim, unapoisoma Qur'ani zingatia, usende tu haraka. Kuna ada, na hapa sizungumzi kipote au kikundi fulani, kuna ada. Pahala pengine watu wamekaa, ukasikia Al-Fatiha, ukasikia watu wanavyosoma mbio ile Fatiha, hata hujui dalin, amin. Utafikiria shekhe kumpigwa ile gani ile ya mashindano, dalin amin, ashamaliza. La sivyo, Waratili lqurana tartila, Quran inasomwa kwa khushu'. Katika Suratul Hashr aya 20 Allah anasema, utakapokuwa waniazima masikio na kuomba uniazime moyo wako, kwani hii aya yamhusu kila mtu. Maneno mazito sana. Allah anasema la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. La yastawi, kuna madda hapa ukisoma Qur'ani. La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wenye kufuzu. Allahumma ij'alna minhum. Itakwendaje ndugu yangu? Yendaje? Huwaje watu wa peponi wawe sawa na watu wa motoni? Watu walioko kwenye raha, kwenye starehe, kwenye anasa, kwenye ridha ya Allah wawe sawa hawa ambao wako kwenye mateso. Ma a'dhamu alfarq, tofauti iliyoje hiyo kubwa. Ahlul adhabi wa ahlul jahim, hawa watu wa motoni hawa wawe sawa na watu ambao wako kwenye neema, neema za kudumu. La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun. Katika hii aya annar imetajwa mara moja, aljanna imetajwa mara mbili. La yastawi ashabu nnari mara moja, wa ashabu ljanna, na watu wa peponi. Ashabu ljanna humul faizun, Allahumma ja'alna minhum. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wenye kufuzu. Kufuzu, akhi alkarim, akhi fillah, ni kuingia aljanna. Yoyote unayoyaona mambo ya kufuzu duniani, haya ni mambo ambayo yanapita tu, kama kupepesa macho. Watu walioangamia watakuwa sawa na watu ambao wameepushwa na moto? Watu waliokhasirika watakuwa sawa na watu waliofuzu? La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljanna humul faizun. Fauz ni aljanna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun. Barakallahu li wa lakum bilqurani lkarim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha alazima li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi hamdan hamda والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Tuko katika hadithi al-Qudsi. Ma maana alhadith alqudsi?
Tuanza na Alquranul Karim, kitabullah. Unaposema kuwa qala Allahu taala, kwa kusema kwenye Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Unaposema alhadithu alqudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo amemtamsha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alquran, Allah alimteremsha Jibril akaja akamfundisha Alquran. Mtume Muhammad katika vyeo alivyonavyo, kimojawapo hakufunzwa, hakufundishwa na binadamu. Mtume Muhammad Allah alikuwa akimteremsha Jibril, hiyo ni Quran. Na kuna maneno ambayo yanatamka ambayo si Qurani, ndio alhadithu alqudsi, ndio inaofuata. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, huku wewe ukimswalia Rasulullah moyoni, qala Allahu ta'ala, Allah aliyetukuka anasema, a'dadtu liibadi salihin, waja wangu wema nimewaandalia, ma la ainun ra'at, Allahu akbar, wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi Mwenyezi Mungu anasema waja wangu wema nimewaandalia ambayo hayajaonekaniwa na jicho lolote, mala ainun ra'at, jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala hayajasikiwa na sikio lolote, wala khatara ala qalbi bashar, wala hayajawahi kufikiriwa na moyo wowote wa mwanadamu, hata kulifikiria yaliyoko aljanna huwezi kulifikiria. Waqra'u in shi'tum, Mtume akasema mkitaka someni aya ya 17 ya suratu Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Na mkitaka au ukitaka soma aya hii tuliyoisoma ya suratu Sajda aya 17, nafsi yoyote haijui waliofichiwa katika hayo yanayofurahisha macho, qurratu a'yun, yanayofurahisha macho, jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda. Akhi alkarim, kwa kumalizia mambo ambayo kwa haraka, kwa kudra zake Allah, kwa kudra zake Allah, kama tulivyosema Mwenyezi Mungu katika hadith Mtume asema kuwa hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa amali zake ila Mwenyezi Mungu amfinike kwa rehma zake, na anapokufinika rehma zake ndio anakujalia wewe unakuwa sasa ni sababu ya kutenda mema. Hutendi mema kwa akili yako, ni rehma yake amekujalia, ametujalia, amejalia ummati Muhammad kutenda mema, rehma zake Allah. Katika sababu za kuingia aljanna ni taatullah, kumtii Mwenyezi Mungu. Katika sababu ni al-iman wal amalu salih lillah, ni kuwa na iman na kutenda mema, na kuomba uniazime masikio, kutenda mema kwa ajili ya Allah, usitake kuonesha viumbe kabisa. Tenda mema kwa ajili ya Allah. Asabr, kuwa na subra kwa yote ambayo atakufika. Taqwa Allah, kumtii Mwenyezi Mungu ni moja katika sababu ya kuingia peponi.
Lifuatalo ni muhimu ndugu yangu, at-tauba. At-tauba, maulama wanatuambia ma maana at-tauba. At-tauba hiya rujuu ila Allahi baada maasiyati Allah. Nini maana tauba? Tauba ni yule kiumbe aliyemuasi Mwenyezi Mungu anaporudi kwa Allah, arrujuu ila Allah baada maasiyati Allah. Ushamuasi Mwenyezi Mungu, ya Allah, nimemuasi Allah, warudi kwake, ile ni at-tauba. At-tauba ni moja katika sababu za kuingia aljanna, kumtegemea Allah. Mche Allah ndugu yangu, ya Allah. Katika sababu qiyamul layl, ukipata nafasi ndugu yangu, kabla ya adhan alfajri kwa saa masaa mawili, inuka. Si lazima kila siku, inuka, zungumza na Allah. Maudhui ya qiyamul layl ni ndefu. Wataka aljanna, kuwa mnyenyekevu kwa viumbe wa Allah. Saidna Umar alikuwa akisema hivi, na kuomba uniangalie. Alikuwa akifanya mkono wake hivi akisema, man tawadhaa lillahi hakadha rafa'ahu Allahu hakadha, anayenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu hivi, yani akajiteremsha chini, Allah jalla jalaluhu anamuinua, anampandisha cheo. Atawadhu. Swali ndugu yangu, ukisikia adhan jipe zile sekundi na dakika. Adhan inapokuwa yaadhiniwa, simamisha, mjibu adhan, mjibu muadhin. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe sema Allahu akbar, Allahu akbar. Akifika hayya ala salati, hayya ala alfalahi, sema la haula wala quwwata illa billah. Akimaliza adhan, msalie Rasulullah, halafu soma dua ya adhan, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, mpaka mwisho. Katika moja sababu ya kuingia aljanna, birrul walidain. Birrul walidain, ndugu zanguni, hebu tuirudie nafsi yetu, turudie nafsi zetu, tuwatendee wema wazazi wetu. Akhi alkarim, tunaposema kuwatendea wema wazazi wetu, si lazima mzazi wako awe hai. Tuliwahi kusema hapa, kuna mtu alimwendea Sheikh akamuuliza, hal ana mina salihin, mimi ataka kujua mimi ni miongoni mwa waja wema, ataka kujua. Faqal Sheikh akamjibu, hal tad'u liwalidaik, unawaombea wewe wazazi wako, unasema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. In kunta kadhalik, ikiwa wawaombea wazazi wawili, fa anta minhum, wewe ni miongoni mwa waja wema. Wa illa falasta minhum, ikiwa wewe, mimi, sisi na atakaisikia hii kaseti hamuombei babake, hamuombei mamake, fahuwa laysa min as-salihin, humo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy, ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا Atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.